Binti anapata ujasiri wa kuua mama yake, katakata, weka kwenye sulfate, ndio shukrani yake kwa mama. Fukia. Ni vijana hao, ni vijana, ni watoto wetu hao. Hiyo iwe ni ishara kuna jambo katika jamii ambalo silo. Turudi magotini, turudi katika sala, tuimarishe imani, tufundishe uadilifu, turudishe mfungamano wa kijamii ambao umepotezwa, umevurugwa vurugwa, mfungamano wa kifamilia umevurugwa vurugwa. Wazazi ni wageni kwa watoto wao na watoto ni wageni kwa wazazi wao. Anaona raha tu baba, unasikia mume amechinja mke na watoto, na wanaotangaza wanatangaza vizuri, hawajisikii hata basi, mume amechinja mke na watoto, na mambo yanaendelea hayo. Kuna nini? Tunahitaji roho ya Don Bosco yenye kujali hali mbaya hizi. Tukiziachilia hali mbaya hizi, kitakuja kitu cha ajabu katika jamii yetu. Wanatuambia wataalamu wa mambo ya jamii, matendo unayoyafanya mara nyingi kwanza yanakuwa ni tabia. Kama wewe una tabia, ni mkarimu, unatoa, bali inakuwa ni tabia yako ya ukarimu. Hali kadhalika tendo baya unaolifanya mara nyingi, baadaye inakuwa ni tabia yako. Lakini tabia yako ukiiendekeza inakuwa ni roho. Iwe tabia njema, ukiifanya mara nyingi umeiendeleza inakuwa ni roho. Tabia mbaya ukaiendekeza, matendo mabaya, tabia mbaya umeiendekeza inakuwa ni roho. Tuombe katika jamii yetu ya Kitanzania, sija tukafunikwa na roho ya uuaji, roho ya kumwaga damu, halafu hatujisikii vibaya. Mwaga damu tu. Mtu mwenye roho ya kutenda uovu hana hata sababu ya kutenda uovu. Una roho ya wizi, umevuka kwenye tabia ya wizi unakwenda kwenye roho ya wizi. Sasa baba, umeiba kile cha nini? Niliona tu kipo kinazubaa. Ndio jibu lake. Basi nikiona naona kipo kipo. Umeiba tairi bovu pale, unalipeleka wapi? Lilikuwepo tu pale, nikaona niondoke nalo. Una roho ya wizi. Huna sababu, huna matumizi, ila una roho ya wizi. Hali kadhalika ndio inakuja na uuaji. Tukiwauliza hao wanaoua, why do you kill? Kwa nini umeondoa roho ya baba yako? Umeondoa uhai wa baba yako? Umeondoa uhai wa mzazi wako, mama yako. Kwa nini? Ni roho tu, ni roho tu, pepo mchafu anayezunguka zunguka. Ndugu zangu, roho ya Mtakatifu Don Bosco ya kujali hali ya vijana, kujali maadili ya watu, kujali utu na kufundisha tunu za utu, tuivae leo, tuivae leo. Tutakwendaje katika kanisa la kisinodi na roho ya uuaji? Na kuua, kupo kuua kwa aina nyingi. Wapo wanaoua kwa maneno. Unakuwa na maneno mabaya, machafu, machungu. Yaani akikubandika maneno yake lazima uende ukalale kwanza. Yaani ukalale tu, maini yatulie. Kuna watu wana kauli mkuki, jamani, hujawahi kukutana na mtu namna hiyo? Yaani akikupa tu neno lazima ushike, lazima ukalale. Na ukiwa mzembe unaenda kulazwa kabisa. Na alichoniambia kwa kweli hapana, kimeniumiza. Huo nao ni uuaji. Kuna uuaji wa masingizio. Kwa lugha ya kuazima anasema character assassination. Yaani unampakaza tu mtu mambo ya ajabu na bila huruma, na hujui kama hili nalosema ni bomu litakalo kwenda kusambaratisha familia ya mtu. Hili nalo kwenda kusema ni bomu litakalo haribu ndoa ya watu. Hili ni bomu litakalo haribu sifa ya mtu. Hujali hata. Unalisuka, unalisuka, unalivurumusha. Nao ni uuaji, ni roho, ni roho. Kuna watu wana roho ya kusema uongo, yaani ni roho, ni pepo mchafu wa kusema uongo, kuchonganisha, ni pepo mchafu. Ana roho tu. Baadaye sasa, kwa nini umesema uongo? Nilikuwa naongea tu. Halafu ndio amemaliza hivyo. Na hajali matokeo. Hajali matokeo. Nilikuwa naongea tu, najifurahisha tu. Lakini umedhuru watu, umeharibu ndoa ya watu, umeharibu jina la mtu, umeharibu sifa ya mtu. Na umo kanisani. Je, tutajenga kanisa la kisinodi kwa mtindo huo? Roho wa aina hiyo, tufanye jitihada ya akili, jitihada ya utashi, jitihada ya mwili na roho. Roho hao tuwakomeshe. Hapo kweli tutajadili juu ya sinodi na matunda ya sinodi tutayaona.